Kauli ya Fiston Mayele imekwenda kuibua baadhi ya mijadala mitandaoni, lakini pia kama hata Zaka za Kazi na yeye ameandika kitu kuhusiana na kauli ile ambayo alisema Fiston Mayele kuhusiana na fainali Yanga dhidi ya Azam FC Mkwakwani Tanga.
Ugumu wa mechi huwa una categorize kwenye category mbili, ndani ya mchezo kwa maana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa kuna mambo ambayo yanachagiza ugumu wa mechi ama na ubora wa mechi ama na mvuto wa mechi kwenye aina hizo mbili. Tukianza na nje ya uwanja, kauli ya Fiston Mayele inaweza kuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yanaenda kufanya kuwa ni mchezo wa kuvutia na mgumu sana, kwa sababu kila mtu atamani kuangalia hivi alichosema Mayele kwamba Azam amekuwa akiipania hizi timu kubwa ni kweli, umenipata? Kwa hiyo hii ni miongoni mwa zile external factors, sababu za nje ya uwanja. Na sababu hii ukiitazama kwenye kauli ya Fiston Mayele kwa asilimia kadhaa zimekuwa ni za ukweli, ni ukweli wa wazi kabisa. Ukiangalia performance ya Azam dhidi ya timu hizi mbili na performance ya Azam dhidi ya timu hizi za daraja la kati tofauti na daraja la Azam. Wanaifunga Simba 2-1 kwenye mchezo wa nusu finali, alafu wanaenda kukubali kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Namungo. Lakini baada ya kutoka hapo unaangalia mechi ambazo amepoteza Azam dhidi ya hizi timu za madaraja ya chini zinakuwa hazikupi, yani hazikufikishi kwamba ni kweli. Kwa sababu utakumbuka, nitakukumbusha kabla ya Azam hajaifunga ilikuwa ni baada ya kuifunga Simba 1-0. Mchezo uliofuata walifungwa na KMC kama utakumbuka, anafunga goli George Makanga, goli la pili Muhuru. Timu hiyo ambayo imetoka kuifunga Simba, kesho tena na KMC wanafungwa. Kama ndakuwa kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa hivyo anachosema Fiston Mayele kina uhalisia wake kwamba anaona kwa nini energy ambayo inatumika na wachezaji wa Azam kwenye mechi kubwa kati ya Simba na Yanga hizi inakuwa sio energy hiyo katika hizi timu zingine. Na nikupe tu siri moja. Ili uwe bingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League uweze kuzifunga hizi timu zingine za madaraja ya chini. Yanga na Simba ni timu ziko mbili tu ambazo jumla yake ni alama 12, of course katika mechi nne ambazo tunacheza nazo, si ndio? 4, si ndio? Ni alama 12. Timu zingine ambazo zimebaki hizi ni ngapi? Ukishinda utakuwa na alama ngapi? Kwani Yanga sasa imefungwa na Simba na ametoka sare na Simba. Ila si ni bingwa. Kwa nini? Na kufunga mechi moja ila kwa nini? Kwa sababu amekushinda mechi nyingi dhidi ya hizi timu. Umeona? Ameshinda mechi nyingi dhidi ya, amesare na Azam 2-2, akaja kaishinda 3-2. Umeona sawa amekubali kupigwa na Simba, ametoka sare na Simba, ametoka sare na Azam na amefunga Azam. Lakini si ni bingwa. Ni kwa nini? Kashinda mechi nyingi dhidi ya hizi timu za madaraja ya chini, ambacho ndicho kitu kinatakiwa kukifanya ili uweze kuwa bingwa. Hauwezi kuwa bingwa kushinda mechi mbili tu dhidi ya Simba na Yanga basi peke yake kwenye msimu. Kwa hivyo kama Azam katika msimu ijayo wakuweza kurekebisha kwenye hiyo nyanja kuwa na uhakika wa kushinda katika mechi dhidi ya madaraja haya ya chini, pengine inaweza kugombania ubingwa na kuweza kuchukua ubingwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nikwambie inaleta picha ya finali ambayo inaenda kushagiza hiyo finali. Lakini tukibaki na Fiston Mayele, amekuwa na performance nzuri dhidi ya Azam. Utakumbuka mchezo uliopita 3-2 akiweza kufunga goli la kusawazisha. Amekuwa pia akiwa na uwezo mzuri sana wa kuifunga safu ya ulinzi ya Azam. Unajua Fiston Mayele mimi namtazama kwa jicho la tofauti sana. Ni kama anawajibu viongozi wa Yanga ama anawathibitishia ubora wake ama anawapa kile ambacho wanataka kukiona kutoka kwake. Utakumbuka Fiston Mayele msimu mwaka 2021-22 anaingia kwenye klabu ya Yanga. Uliona wapi utambulisho wake? Kwamba tumesajili chuma hichi. Uliona kuna caption yote? Uliona usajili wa Mayele ndio usajili ambao ulikuwa na sauti ya chini sana kama kunongoneza hivi. Lakini usajili wake ukiwa umeenda kunongoneza kama kunongoneza tu, lakini umeenda kutoa sauti kubwa katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Simba, mchezo wa dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii. Umeona maisha yalivyokuwa. Yaani usajili wake ulikuwa kunongoneza, lakini umeenda kutoa sauti ya juu katika mchezo dhidi ya Simba katika mchezo wa ngao ya jamii, anawapa Yanga bao 1-0.
Sauti yake imeenda tena kuzungumza kwa sauti ya juu kwenye ngao ya jamii nyingine kwa kufunga goli la pili. Nakumbuka bao 2-1 inaisha. Kwa hiyo usajili wa Mayele ni usajili ambao ulikuwa na sauti ya chini sana, lakini umetoa sauti kubwa mbili. Ya kwanza kwenye dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii. Ya pili kwenye performance, no, sababu tatu imetoa sauti maeneo matatu. Moja kwenye eneo la dabi ya Kariakoo, mbili kwenye ligi ya ndani. Sasa hivi ni top scorer wa ligi kuu. Msimu uliopita alikuwa ndio top scorer wa Yanga. Alafu kwa sasa hivi ni top scorer wa kombe la shirikisho mpaka sasa hivi kutokana na assist zake na magoli ambayo anao mpaka kimataifa.
Taifa.
Kwa hiyo ni usajili ambao ulikuwa na sauti ya chini. Umenipata? Unasema kwamba una maandiko yanasema kwamba ajishushaye atapandishwa. Umenipata? Miongoni mwa usajili ambao Yanga ameufanya ulikuwa na ulikuwa wa ujauzito sana ni Fiston Mayele, lakini sasa hivi amewajibu. Na nikwambie kwamba Mayele wakati anasajiliwa na Yanga ni kama kuna baadhi ya viongozi walikuwa wamuamini kwanza kwenye kile kipindi cha mwanzo kabisa. Hivi ni kweli ataweza eneo hili kweli?
Kipindi kile walihaswa sana na baadhi ya strikers.
Ya strikers nitakwambia ilifikia hatua Mayele mpaka akamleta hadi Makambo. Yaani hadi Makambo abidi aje kwa sababu tunaona kama bado yani huyu kweli ataweza kweli huyu.
Ebeneza
Bora hata Makambo basi aje naye kidogo atoe backup. Lakini Mayele bado anaendelea kusimama kwa nani? Kwa Mayele. Ameletewa mpaka baadhi ya wachezaji wengine pia ambao kwenye ile eneo, lakini bado yeye ndiye amekuwa namba moja. Kwa hivyo Mayele amewajibu viongozi wa Yanga kimatendo pia kwa kuonyesha ubora wake ambao upo nao, na imekuwa ni maisha mengine mapya kwa Fiston Mayele. Umeona? Eneo jingine la Mayele ni kwamba amekuwa na naweza kusema ni elimu tosha kwa kijana wetu mdogo wa Kitanzania Clement Mzize. Mayele anabaki kuwa ni sehemu ya darasa kwa washambuliaji wazawa wa Kitanzania. Kuna muda wachezaji wetu wa ndani watakiwa wajifunze vitu vya msingi kwa striker kama Fiston Mayele. Kuna vitu vingi vya kujifunza, sio tu kumkaba na nini, ila kutufundisha jinsi gani ambavyo kama striker anatakiwa kufanya. Kwa hiyo inaweza kuwa ni faida kwa upande wa Tanzania kwa kuwepo na kijana mdogo kama Clement Mzize kwenye kosti ya Yanga ambaye anajifunza kwa kutumia kuangalia akiwa na Fiston Mayele. Na nishawahi kumsikia siku moja akisema kwamba amekuwa akipata support kwa Mayele kumuelekeza jinsi gani ya kucheza na nini. Kwa kwake inakuwa ni faida tosha, na kwa Tanzania ni faida kubwa kuona striker kama Fiston Mayele ambaye kwa sasa ndiye ambaye anaonekana kwa jicho kubwa sana hapa Afrika. Sio, umenipata? Haya. Kwa hiyo kwa Mayele kwangu mimi naweza nikasema kwamba anastahili pongezi, anatakiwa kupewa maua yake, na nafikiri katika mchezo dhidi ya Azam anaweza kaendeleza ubora wake ambao tumekuwa tukiutarajia kwake, na ameendelea kuwa muhimili mkubwa katika eneo la safu ya washambuliaji ya Yanga. Na kimataifa 6 2 assist 2.
taifa mpaka sasa ana goli 6 na assist kama 2.
Kwa hiyo bado anaendelea kuwa Fiston Mayele ambao msimu uliopita mshambuliaji kinara ama mfungaji bora msimu uliopita mfungaji bora wa kombe la shirikisho alikuwa ni Victoria Adebayo wa USG na Marine ambaye alishia hatua ya makundi timu ikishika nafasi ya mwisho. Lakini sasa hivi unamuona top scorer yupo finali. Kwa ni kitu kikubwa kwa upande wake.
Na amefunga kwenye hatua zote.
Amefunga hatua zote.
Ile ya raundi ya kwanza
Kafunga tena Zala ndo alipiga kama ngoma. Umenipata? Kwa hiyo sehemu yote anakufunga.
Zala
Yeah. Kwa Fiston Mayele superb, na atakuwa bora sana katika msimu ujao pengine, na naamini kwamba kama Yanga wataweza kumbakiza Fiston Mayele msimu ujao, basi inaweza kuwa ni naweza nikawapa credit Yanga kwa kuwa na misuli mikubwa ya shida ni kumbakiza, kwa sababu timu kubwa zinaweza kumwangalia sasa hivi jinsi gani wanaweza kupata sign ya Fiston Mayele.